Takriban familia 1,000 kaunti Tana River zimeanza kufaidi mpango wa chakula cha msaada kutoka kwa mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA kushirikiana na Kenya Red Cross kupitia ufadhili wa benki ya Prime Bank. Wakishuhudia ugavi wa chakula hicho katika kijiji cha Matanya, kata ndogo ya Kiarukungu, mratibu wa NDMA Abdi Musa amebaini kuwa angalau zaidi ya watu 170,000 kaunti Tana River wangali na hitaji la msaada licha ya mvua chache kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali za kaunti.
Kupitia Kenya Red Cross na Prime Bank, at least chakula imepatikana for 1000 households ambaye saa hii tumetoa chakula tayari huko Dayate, huko Goticha Odwan, Goticha Milima, Titila, na saa hii tunaelekea Umoja, Meti, Shikadabu, ambaye hiyo total yote itakuwa 1000 households. Tunatarajia msaada zaidi kutoka partners ama organizations kama KCB nini wasaidie hiyo, ili kwa saa hii mvua imepatikana kwa kiasi, kiasi, lakini sio mingi sana, lakini tunatarajia bado mvua ikuje. Hali ya mvua ikiimprove, hata hali yetu ya maziwa kupatikana ina improve, mambo ya body condition ya livestock ina improve. Kati ya hii community hizi kwa wakati hii nafikiri bado mpaka ifike karibu the next 5-6 months hali yao haitakuwa sawa, hata kama mvua ikinyesha, kwa vile production ya livestock inaanza saa hii, breeding inaanza saa hii, wanaanza kupata nyasi, maji na wengine wanaanza kulima saa hii, so kuvuna hiyo maybe the next 5 months, 6 months. Katika assessment yetu ya last long rain season tuko na 126,000 households ambaye wako hali mbaya ya chakula, na kwa wakati bado imeongezeka hiyo namba, at least 170,000 watu yetu wanahitaji chakula, na wale wanalima ambaye tunaita farmers, wale wanafuga ambaye tunaita pastoralists, hali yao yote wako na njaa kwa wakati hii, kwa hivyo bado wanahitaji msaada.
Kupitia kwa NDMA ambao ndio secretariat ya CSG, tumepata chakula kidogo ya kugawanyia wale watu ambao wameathirika na mambo ya ukame, na pia kwa pande ya wafugaji na pande ya wale wanalima. Kwa hivyo toka jana tumepatiwa kugawa chakula kwa nyumba 1,000.
Wakazi wa kijiji hicho aidha wameelezea jinsi ukame ulivyoathiri maisha yao ya kila siku, huku wakitaka serikali ya kaunti na mashirika zaidi kuendelea na msaada hadi pale hali itakapokuwa nafuu.
Na tunaomba, tuko na watoto wa shule hapa, tuko na shule kubwa, na tukiona watoto ni kama hii shauri ya ukame, ni watoto hawaendi shule, kwa maana sasa mtoto akija nyumbani anakuta hakuna kitu, sasa anashindwa tena kwenda shule. Ni watoto wengi wanarandaranda mitaani tu kwa shauri ya shida.
Kulingana na anga vile ilivyo, lakini watu unasema wengi yao ni watu wa Sikimu, lakini Sikimu hatuna chochote tuko naye hapa. Maana Sikimu wale ambao umelima ni yule ambao sahihi kuna mafuko yake kitu, lakini sisi tuko chini sana, hatuna mafuko chochote. Usiseme ati hawa watu ni wakulima, jina ni ukulima, lakini hatuna chochote yoyote ambao tunaweza kujisaidia. Ng'ombe umeisha makajuzi hadi maka jana pia alikuwa ukame, ile hakuna. Yule ambao alikuwa ng'ombe 100 sahi kuna ng'ombe 10, ile ambao uko na 20 sahi hana.
Dennis Maitia, KYTV, Tana River.